Karibu mtazamaji wa Tekno Leo. Leo tunaenda kuangalia wiki ya ubunifu ambayo inafanyika katika kijiji cha Makumbusho, na tunakwenda kuangalia ubunifu kutoka sehemu mbalimbali nchini katika kukuza sayansi na teknolojia. Karibuni.
Kwa miaka 6 sasa tumekuwa tukishirikiana na HDIF na washirika katika kuendesha wiki ya ubunifu. Lakini kuna vingi tunajifunza katika hilo, kwa maana ya kwamba kufikisha ubunifu kwenye jamii ni kazi ya kila mmoja wetu. Kuna ubunifu kwa upande wao, kuna serikali kwa upande wao, kuna washirika wa maendeleo. Kwa hiyo kila mmoja ana nafasi yake ya kufanya ule ubunifu ufike. Serikali ina jukumu la kuweka mazingira wezeshi. Mazingira wezeshi kusudi nyewe wabunifu muweze kufanya ubunifu wenu bila wasiwasi, lakini pia mnapofanya muweze kupata support inayotakiwa.
We cannot do that without industrialization. And if you are taking industrialization seriously, then definitely.
Kama tutachukulia viwanda kwa umakini, ubunifu hauwezi kuachwa nyuma. Tunapobuni ni vyema kubuni vitu vyenye kutatua changamoto za nchi yetu. Tunapaswa kuwa na njia zetu za kutatua matatizo ya ndani. Hatuwezi kufanikiwa kwa kutumia teknolojia za kukopa. Tunapaswa kuwa na za kwetu. Tunaunga mkono jambo hili kwa sababu linaendana na maadhimio ya serikali. Tunachukulia uvumbuzi kwa umakini sana. Kauli mbiu ya mwaka huu ni ubunifu wenye athari, buni kwa ajili ya mafanikio, sio kwa kujifurahisha tu. Unaweza kuwa na ubunifu ambao ni kwa ajili ya burudani, lakini pia buni ili kutatua matatizo.
Hapa tupo katika kibanda cha Twende, kituo cha ubunifu na mafunzo kutoka Arusha, na wana mengi ya kutuonyesha ikiwemo kifaa cha kunawa mikono kinachotumia mguu kufungua maji ili kupunguza magonjwa ya mlipuko.
Kikubwa Twende tunachofanya ni kutoa elimu ya ubunifu na mafunzo kwa wanajamii kupitia programu mbalimbali za shuleni kwa wanafunzi, vijana kwenye jamii, watu wote wanaofika kwenye workshop yetu, karakana yetu, kuweza kuwasaidia wao kutatua changamoto zao za kijamii kupitia teknolojia ya kinyumbani zaidi. Kuna mashine za kupukuchulia mpunga, watu wanakuja nazo, mazao mbalimbali. Tuna mashine ya kutengenezea pavement blocks. Kwa hiyo changamoto kama hizo zinakuwa zimetatuliwa. Tuna mashine zingine ambazo vijana wanakuja kupitia program zetu tunazofanya kama Jamii Tech Program, ambapo tuna wanafunzi wa international students na wanafunzi wa hapa nyumbani local students wanakutana na jamii kuweza kuwasikiliza na changamoto zao ambazo wanaweza wao wanafunzi wakazitatua, wanasikiliza kutoka kwa jamii. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kuleta tija kwenye jamii kupitia elimu tunazozitoa.
Kwanza kabisa kwa majina naitwa Joseph Taifa Sanga. Ni mhitimu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wa mwaka jana. Huwa nafanya ubunifu toka nikiwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam pale. Ubunifu wangu wa kwanza ilikuwa ni kifaa cha kuzuia wizi wa nguo kwenye kamba. Hiki ambacho leo nimekishika kama kudemonstrate kidogo, lakini vifaa ambavyo nilivichagua kwa ajili ya kuvionyesha ni vitatu, ni kama hivi hapa. Yeah. Kifaa cha kwanza ni hiki hapa ambacho ni kifaa cha kunawia mikono katika migahawa, lakini pia hata chooni mtu akitoka na nawa kiusalama. Kufikia sasa teknolojia ilipo ni kwamba vifaa vya kunawia mikono vinatumia sensors, Kwamba mtu unasogeza tu mikono na ina sense unanawa then unaachia. Lakini sasa ukiangalia jamii na migahawa mingi tulionayo hawezi ku afford sensors. Bado atahitaji tu kufika kwenye teknolojia kama hizi ambazo ni ndogo kidogo au chini kidogo. Kwa hiyo kifaa hichi ni unakanyaga maji, tumia pedo hapo. Unaruhusu maji na ukiasi wa maji unapimishia mwenyewe. Kadiri unavyoshusha pedo ndipo unapoongeza wingi wa maji. Kwa kumbe utachovya maji, utachovya sabuni, alafu utakanyaga pedo kwa chini pale ili una nawa kwa sabuni safi kabisa. Hakuna maambukizi kupitia koki, lakini pia ina save sana kiasi cha maji kupotea. Yeah. Ukishakuwa msafi, huna haja ya kufunga koki kwa mkono, badala yake utaachia tu mguu. Kifaa cha pili ni hiki hapa. Hii ni loki ya mlango wa chooni ambayo inamruhusu mtu kutoka chooni akishakuwa amenawa mikono. Kwa kumbe ataingia kawaida kwa kutumia kitasa, lakini anapotoka itamlazimu anawe mikono Ili uzito ule wa maji aliyoyanawa ndio ufungue kitasa. Huku ni mbele, mnaweza mkaona. Huku ni mbele ya mlango. Huu ni prototype. Of course bado ni wazo sana. Huu ni mlango, kipande cha mlango wa chooni ambapo mtu huyo ataingia kwa kuactuate handle ya kitasa. Kawaida ataingia ndani. Akishakuwa amemaliza shughuli za chooni, atahitaji kutoka. Atahitaji kutoka. Katika kutoka atakuta kwamba hakuna tena ule mkono kwa ajili ya kumruhusu kutoka. Yeah. Badala yake kuna waya ambao umeenda umekuwa connected na ule mkono. Kwa akinawa maji sehemu hii, akinawa maji bado utaratibu ni ule ule, ni kukanyaga pedo, atanawa maji. Kupitia kunawa maji haya, ukiasi wa maji haya aliyonawa ndio unaofungua kitasa. Inakuwaje? Ni kwamba haya maji yatatembea kwenye hii pipe, yataingia humu ndani ya ndoo ambapo kuna kopo ambalo lina store maji temporarily. Ina store maji kwa muda mfupi. Kwa kumbe ule uzito wa maji katika kopo utavuta huu waya ambao upo connected na mkono upande wa ndani. Mlango utafunguka. At the same time hapa kuna hilo kopo ambalo lina store maji kwa muda mchache. Kwa hiyo lina mashimo chini ambayo yanatoa maji taratibu. Huyu mtu akiwa tayari ashatoka, maji yale yatapotea yote na mlango utaloki tena na kuwa kama mwanzo. Kwa hiyo itamfanya kila anayeingia anawe mikono ndipo unlock huo mlango. Ni project ya pili ya kiafya. Tunaona magonjwa ya kuhara yanasumbua watoto. Kwa hiyo inabidi tufikiri zaidi kwenye projects ambazo tunaona zinatufaa kwa sasa hivi, sio baadaye. Tuone kwa sasa hivi kwanza tunatokaje kwenye mazingira yanayotusumbua. Hiki ni kifaa cha kufundishia udereva wa magari. Kwa hiyo mtu ana practice udereva wa magari kabla hajapelekwa kwenye gari halisia. Anakuwa na play kama game kwenye kompyuta. Utaratibu huo kama gari ilivyo. Kuna funguo hapa, alafu kuna usukani, ana control gari. Kuna hii sehemu hapa ambayo una adjust usukani kwamba nikilegeza naweza nikaupandisha usukani ukacheza kwenye engo ambayo mtumiaji anahitaji. Kuna gear lever hapa kwa ajili ya kubadilisha gears. Kuna pedals, kuna accelerator hapa, kuna hapa brake, lakini kuna clutch pia pale. Huku mbele kuanzisha gari nda actuate kutumia funguo hapa. Huu ni ufunguo ambao nitafungulia gari. Hapa haiwezi kutembea kwa sababu ipo neutral. Kwa hiyo nitaingiza gia namba 1 na kuruhusu gari iende. Gia namba 2, gia namba 3, gari inakuwa inaenda. Kwa kama mwalimu utamfahamu kwamba huyu mwanafunzi amefuzu, anaweza kweli kwenda kutumia gari, na kuepusha kumpeleka mwanafunzi kutumia gari wakati bado hajakariri utaratibu wa kuendesha gari. Unaweza kuona hapo mimi na control gari ni kwenye game, lakini natumia real mechanism.
Mshiriki mwingine ni Jolly. Wao wamejikita katika ubunifu wa nepi za watoto pamoja na taulo za akina mama.
Natokea kwenye Jolie Reusable Pads and Accessories. Ni kampuni ambayo inatengeneza reusable pads na diapers na pantliner kwa ajili ya wanawake, diaper kwa ajili ya watoto. Ambapo katika hizi tunaweka hizi zinakuwepo 6 kwa shilingi 13,000, wakati pedi zinakuwepo 4 kwa shilingi 15,000. Na hii nepi ya mkojo ya mtoto tunauza moja kwa shilingi 13,000. Ukinunua hizi, kwanza hii ni kitambaa tu cha kawaida, hakuna kemikali wala hakuna nani yoyote ambayo imewekwa. Hiki ni kitambaa tu, hakina madhara yoyote. Ukinunua leo, unatumia mwaka moja na nusu mpaka miaka miwili ndio inaisha muda wake. Unanunua tena nyingine. Kwa hiyo pia inakuwa ni bei rahisi na affordable kwa mtu ambaye ana hali ya katikati na ya chini. Binti au mwanamke anashauriwa kwamba anapokuwa imeshachafuka, anachukua kopo la maji, anamiminia, uchafu wote unatoka, halafu anachukua kipande cha sabuni au sabuni ya unga, anapakaza hapa, anapikicha tu kidogo, haina haja ya kutumia nguvu kwa sababu yale maji yameshaondoa damu yote.
Yeah, hello.
Baada ya hapo anasuuza, anaanika kwenye jua. Kama hakuna jua, unashauriwa kuanika sehemu ambayo kuna upepo unapita mwingi. Ndani ya dakika chache tu itakuwa imeshakauka kwa ajili ya matumizi mengine.
So Robotech Labs ni makerspace ambao iko Upanga. Tunachukua wanafunzi wa public schools pamoja na private schools na anakuja kwetu to develop innovative ideas. So tuna projects kama the electric car, Tuna a home automation system ambao tunaiita Karen, na pia tuna devices ambao wanafunzi wametengeneza kujifundisha basics za electronics. So these are students ambao wana umri kuanzia miaka 5 mpaka 150. Tunasema 150 kwa sababu hatuna age range yoyote. So mtu yoyote ambaye is curious, anataka kutengeneza idea zake, anaweza akaja kwetu.
Sasa hapa tuna gari four wheel drive tumetengeneza na vifaa vya baiskeli iliyovunjika ya electrical. Gari hii ina uwezo wa kutembea kilomita 18, ina speed ya 20 km per hour na gharama ya kutengeneza sio kubwa sana, ni 400,000 peke yake mpaka sasa hivi. Na sisi tunatajiria kutengeneza gari kubwa zaidi yenye sita mbili, yenye nafasi ya kuchukua hata hadi kilo 500. Gari hii kwa sasa hivi ina uwezekano ya kuchukua kilo hadi 80 au 90 tu.
Nafanya kazi kama intern kwenye Robotic Labs. Najifunza na naendeleza project yangu inaitwa Smart Home Optimization System. Kwenye hii project yetu ina comprise vitu vitatu: digital assistance, home automation na pia ina security module. Kwenye digital assistance tuna mtu anaitwa Karen. Huyu Karen unamuita jina na anaweza kuperform any kila kitu chochote kile ambacho unataka kwenye nyumba yako. Kwa mfano, ukitaka kusikiliza taarifa habari unaweza kumuita Karen News. Kama unataka kufungua geti au kufunga geti, you can just call Karen open the gate au Karen close the gate. Kitu chochote kile ambacho unataka kwenye nyumba yako kifanyike. Kwa mfano, unataka kusikiliza labda taarifa habari news, ishasema. If you want just some photos, you can just call Karen selfie. Yaani kitu chochote kile ambacho unajua kabisa kwenye dunia unaweza control by your voice. Pia inaweza ukafanya vitu vingi sana. Kwa mfano, naweza nika explain kuhusu module moja inaitwa good night. Hiyo good night unamuita Karen good night, then ata respond good night. Pia atakuuliza have you achieved your yani kama plans ulizifanya kuanzia asubuhi, atakwambia did you meet your plans? Ukisema no, atasema oh wow, good. Atakwambia pole kwa kuwa haujafanikisha plan zako. Pia atakwambia hivi, unaweza kwa make plans za kesho? Ukisema yes, atakurekodi zile plans zako zote, alafu atakuruhusu ulale. Ukija asubuhi utamwambia good morning. Ukimwambia good morning, atakuuliza kwanza umeomba? Ukimwambia hujaomba, atakwambia it's not good to start the day without praying. Alafu pia atakwambia unakumbuka zile plan zako ambazo ulizifanya? Ukimwambia haukumbuki, atakumbusha maana alikurekodi. Kwa hiyo inakuwa kama hivyo. Hiyo inaitwa good night na good morning modules. Kwenye home automation tunaona kabisa kwamba vitu vina run automatically in your house. Kwa mfano open na switching on and off lights, kwa mfano ACs, opening the doors and whatever. Lakini hapa hivi ya kwetu tumezidi kuongeza kitu kinaitwa automatic solar panel tracker. Ukizunguka nyumba nyingi Tanzania, tumefanya research, muda wote yani solar zinakuwa upande mmoja wa nyumba, kiasi kwamba yani jua litakapomulika ndio hiyo sehemu solar itakuwa. Kwa hiyo jua likihama solar inakuwa haipati mwanga. Lakini tukajaribu kutengeneza kitu ambacho kinafuata jua, ndio hichi kinaitwa. Kwa hiyo nitatumia mwanga wa tochi yangu kueleza jinsi inavyofanya kazi. Kwa mfano sasa hivi kama unavyoona huku inaelekea huku, na maanisha kwamba jua liko huku sana kuliko huku. Kwa hiyo kuna mwanga. Kwa hiyo umeona, kwa hiyo itakuwa ina move kutokana na jua. Kwa hiyo hii solar yangu hii ndio act kama jua. Kwa popote jua litakapoenda. Pia we have the security system, ambapo security system yetu unaweza ka notice mtu ambao hapo getini. Pia ina contain hii sensor hapo hivi ambayo inaitwa ultrasonic sensor, ina detect any obstacle kwenye gate lako. Kwa hiyo itakuwa inazunguka 0 to 180 degrees, 1 to 0. Kwa hiyo popote itakapo detect obstacle, uta listen kama kuna some buzzer, buzzer inalia na kuinform kama uko ndani. Alafu nita explain kidogo kuhusu hiyo intruder module, yani ukitaka kujua mtu ambaye uko nje kutumia Karen. Hii security system tumeconnect na Karen. Baada ya kusikia hiyo buzzer imelia, utakuwa na uwezo wa kujua kama kuna mtu nini nje. Kama uko ndani, utaongea na Karen, utamuita Karen, atakurespond, afu utasema intruder. Ukisema intruder, huyu Karen atakuja direct kwa huyu mtu nje, atamwambia hivi, jitambulishe ndani ya sekunde 10. Kumwambia jitambulishe. Kwa hiyo mtu atasema amekuja kufanya nini au anataka nani na kila kitu atajiexplain. Alafu atamrekodi, alafu atakuja kwako, atamwambia sorry boss, there's somebody outside and hear the voice. Kwa atakuplay ile sound yako, utasikia. Usiporidhika atakwambia are you satisfied? Ukisema no, atakuplaya, atakuonyesha video ya mtu. Akishakuonyesha video ya mtu, ukiridhika sasa kama unamjua au kama yani vitu ya security. Ukisema tu yes and the gate will be opened automatically. Na pia hapa hivi ngoja nionyeshe tu Jinsi ambavyo hivi vitu vyote vitafanyika in shortly kwamba taa zitawaka na kila kitu kitawaka.
Kampuni ya ASAP imejikita zaidi katika kutoa mafunzo kwa vitendo kwa wanafunzi ili kuwaongezea uelewa zaidi.
ASAP Education ni NGO ambayo inajihusisha na masuala ya elimu, hasa elimu kwa vijana wetu wa shule ya msingi na sekondari katika mambo ya sayansi. Vision yetu ni kuona kwamba tunakuwa na taifa lenye watu mahiri katika sayansi, teknolojia na uvumbuzi au ubunifu. Alafu dhima yetu ambayo ni mission ni kuhakikisha kwamba tunasaidia upatikanaji wa elimu ya sayansi, teknolojia na uvumbuzi hasa kwa vitendo katika shule zetu za msingi na sekondari, kwa sababu tunaamini kwamba tukianza na vijana wetu wakiwa wadogo, kipindi kile ambacho wana ile kitu tunaita curiosity, tukitap into that curiosity wakiwa bado wadogo, tukawawezesha wakaona uzuri wa sayansi, wakaanza kufanya vitu vya sayansi, sio tu kwa nadharia wanayofundishwa darasani, lakini wakaanza kufanya vitu kwa mkono, wakaona wanaunganisha vitu vinafanya kazi kuanzia chini. Tunaamini kwamba tutakuwa tuna watu ambao moja kwa moja ile sayansi, habari ya kuzungumzia tena kwamba mara tuna wanafunzi kidogo ambao wanachagua sayansi wengine hawataki, tunaamini hilo tatizo tutalisolve kwa sehemu kubwa sana, na kama taifa la Tanzania tutaweza kuwa na watu mahiri. Na moja kati ya vitu ambavyo tunafanya, tunasema what is the value that we add, kwa sababu zipo asasi nyingi zinafanya haya mambo, lakini tunashughulika na vitu vitatu vya msingi. Tunamsaidia kijana mdogo kujua umuhimu wa sayansi, uvumbuzi na teknolojia kwa maendeleo yetu kama binadamu, na nikimaanisha hivyo namaanisha vile vile kwa maendeleo ya taifa letu, kwa sababu sasa hivi ukiangalia miradi yote mikubwa ya maendeleo, 80% na kitu ni sayansi na teknolojia. Kwa hiyo tunamsaidia aweze kuconnect kwamba kumbe hii sayansi na teknolojia kama taifa ili tupige hatua is very crucial and very important. Hapa kuna hivi vitu tunaita ni components, electronic components. Hivi ni vifaa ambavyo wanafunzi wanavisoma darasani. Kwa mfano hapa tuna resistor, hizi tunaziita resistor, wanazisoma tu kwenye vitabu lakini hawavioni wala havifanyii chochote. Hii tunaita capacitor, hii hapa. Hii tunaita diode, hii tunaita transformer, na vitu vingine vingi, bulb, kuna battery, kuna hii tunaita ni mota ndogo, hii ni baza inatoa sauti na vitu vingine vingi. Hivi vitu wanavisoma darasani lakini hawavioni wala hawavifanyii chochote. Kwa circuit ya kwanza ambayo tumetengeneza ambayo ni ndogo sana, ambayo circuit ndogo sana ya kwanza kabisa, yes, hii ni circuit ambayo inaonyesha principle inayotumika kutengeneza zile Christmas trees, kwa sababu Christmas tree ni mianga ambayo unaona ni mianga tofauti ambayo inatoa inakuwa kama ina blink. Kwa hiyo tunamuonyesha kupitia hii ni capacitor, hii ni resistor, hii ni resistor, hii ni diode, hizi ni diode. Kupitia hivi vifaa anavyosoma anaweza akatengeneza circuit ndogo tu kama hii ambayo tayari unaona principle kama ile ambayo inapatikana kwenye Christmas tree. Kwa hiyo akiweka tu hizi aina tofauti za rangi tofauti tofauti, tunaweza tukatengeneza Christmas tree wenyewe bila hata kuhitaji kuagiza kutoka sehemu yoyote. Hii ni moja ndogo. Ya pili ni circuit kama hii hapa, ambayo hii circuit tunaitumia kwa mfano mkiangalia display nyingi ambazo zinapatikana katika maduka na maeneo mengine ya msingi sana wanatumia LED displays. Kwa hiyo hii kwa mfano nikiunga hapa, nayo ni circuit ndogo tu, ndogo sana ambayo ina resistor na LEDs. Ukiunga hapa moja kwa moja unaona tayari hapo tuna TZ Tanzania. Unaweza ukaifanya hii ikawa kubwa, kwa hiyo ukaweza kuandika maandishi kama welcome na vitu vingine vingi, kwa sababu tunacho focus sana hapa ni vijana wetu wadogo waanze kuona kwamba kumbe sayansi ina connection moja kwa moja na maisha na vitu wanavyoviona kila siku. Hiki ni cha pili. Kitu cha tatu, tuhamie hapa kidogo afu tarudi hapa mwisho. Kitu cha tatu ni hapa. Hivi vitu kwa mfano, hii ni circuit ya power supply. Hii ni circuit ya power supply. Power supply ni mfumo ambao kutokea umeme ule wa TANESCO mkubwa lazima tuushushe chini ili kupata umeme mdogo ambao tunatumia kwenye vifaa vya kielektroniki kama simu, redio na vitu vingine. Kwa hiyo kwa staili hiyo, hivi vitu viko kwenye mtaala moja kwa moja. Wanafunzi wetu wanasoma kwenye topic ya form 4 inaitwa electronics. Wanasoma hivi vitu O level. Kwa hiyo hapa kuna transformer inatoka inaenda kwenye diodes hizi tunaita rectifier. Tunatoka kwenye rectifier ambayo inabadilisha AC kwenda kwenye DC, lakini inakuwa ni DC ambayo haijakamilika. Ili kuifanya ikamilike, kuna kitu tunaita filter ambacho kinachuja, alafu baada ya kuchuja mwishoni huku kuna kitu tunaita voltage regulator ambayo inahakikisha kama ni tunahitaji volt 5 zinatoka kweli volt 5. Kwa hiyo hii ni moja kwa moja anaweza akaona mwanafunzi kwamba transistor anasoma lakini hajawahi kuitumia kokote. Hii tunasema ni transformer.
Diode anasoma hajawahi kuitumia popote, capacitor anasoma hajawahi kuitumia popote, resistor LED anasoma hajawahi kutumia popote. Lakini kupitia mfumo kama huu, hapa ziko power supply tatu kwa wakati mmoja, kwa sababu zote anazisoma. Hii ni aina moja, hii ni aina ya pili, aina ya tatu, ambao vyote viko kwenye mtaala. Actually leo alikuja mwanafunzi mmoja hapa akashangaa sana, akasema ningeona kitu kama hiki, ningeonyeshwa kitu kama hiki nikasaidiwa, hata kujibu mtihani ingekuwa rahisi, kwa sababu ni kitu ambacho huwezi ukasahau kwa kuona.
Mtazamaji, nadhani umeweza kujionea bunifu mbalimbali zilizoletwa na wabunifu kutoka katika sehemu mbalimbali nchini. Usikose tena kuangalia kipindi cha Tekno Leo wiki ijayo.